Nakushukuru Baba yangu, Mungu wa rehema, wacha mtakatifu uishie milele ukasikie kilio cha watu wako. Asante Baba, umenena mambo makubwa kwa ajili ya maisha yetu. Kuna nywele zilichukuliwa na zikawekwa katika nyungu, na hizo nyungu zikachanganywa na mchanga na jivu ya matanga. Baba, katika jina la Yesu, na wakaendelea kuabudu na wakaabudu. Na angalia ile familia na ile ukoo iliisha. Angalia ile ukoo iliisha na magonjwa ya kansa. Angalia ile ukoo iliisha na magonjwa ya kujiweka sumu. Angalia ile familia iliisha na watu kujinyonga. Baba, katika jina la Yesu, navunja kila ngome na kila maagano. Angalia ile familia iliisha hata wakati hawajamaliza miaka 60. Walikufa na miaka 31 na miaka 38. Hivyo Baba Mtakatifu, natoka katika madhabahu hayo. Sema, natoka katika madhabahu hayo. Natoka katika madhabahu hayo. Natoka katika madhabahu hayo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, na uachilie damu ya Yesu Kristo ikafunike watu wako. Kila maneno yaliyonenwa katika madhabahu zao za kimiungu, Baba, zikanyauke na zikaishe, na nikazifuta na zifuta na damu ya Yesu. Asante Baba, naondoa damu rika Baba katika jina la Yesu. Kila maisha mafupi naiondoa katika familia ile. Naondoa familia zote Baba zilizowakilishwa mahali hapa, kwamba Baba, vifo za mapema, vifo za kujinyonga, vifo za kunywa damu rika katika jina la Yesu Kristo. Power of light Armenia, maroho za kujichoma na visu, na haribu mawasiliano yao katika jina la Yesu. Maroho za kujitupa kwa milima na vunja madhabahu zao katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Asante Baba, umeponya yule mama, umeponya yule mzee, umeponya ile familia, umeponya ile ukoo, watu ambao Baba wameisha mpaka wanasema sasa mwaka ujao ni nani? Hivyo Baba, naondoa madhabahu zao, naondoa beria zote za kumaliza watu maisha mapema katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.